إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, unwani ya khutba leo itakuwa ni husnul ishra. Husnul ishra, tangamano lililojema na watu kwenye kutangamana kwa wema. Wanazuoni waheshimiwa tuambia, fa ihsanu taamuli ma'al khalqi, ule mwanadamu akifanya uzuri muamala wake pamoja na viumbe, huwa imtithalu li amri rabbi, ni kule kufuata maamrisho ya Mola Mlezi, wa imtithalu li amri nabiyil akrami sallallahu alayhi wasallam, na kufuata maamrisho ya nabii aliyemtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli kitizama, ukisimama kwenye muamala wako na muamala wangu na muamala wetu, kwenye sisi kuamiliana na watu vizuri ni kwa kufuata amri ya Allah tabaraka wa taala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Allah tuambia, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, tendeni wema, amilianeni kwa wema na kwa uzuri, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hupenda wale wenye kufanya wema. Huyo ni Allah. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa khaliqin nasa bi khulqi hasan, amiliana na watu kwa tabia ambazo kwamba ni njema na kwa tabia ambazo kwamba ni nzuri. Kitizama kwa haya ndugu zanguni, utakuta kwamba muamala ni kitu ambacho kwamba mwanadamu astahiki ajitahidi kwenye muamala wake kwa Mungu. Angalia hata kwenye kusema, kuna watu sema ni hadithi, lakini imepingwa vilivyo, si hadithi, ni nakala tu ya watu kwenye watu kusema ya kwamba ad-dinu al-muamala, dini ni watu kuamiliana na kule kwenye watu kwenye kuamiliana kwao ndiyo dini ilivyo. Na kweli kitizama hata kwenye yule mwanamke ambaye kwamba alishtakiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwenye watu kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, inna fulana, hakika ya mwanamke fulani, tudhkaru, hutajwa, min kathrati salatiha, tokamana na wingi wa swala zake, wasiyamiha, na funga zake, wasadakatiha, na sadaka zake.
Lakini jamaa wakasema kwenye kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghaira annaha tuudhi jiranaha, isipokuwa huyu mwanamke humuudhi jirani yake. Mtume akasema la khaira fiha hiya finnar, huyu mwanamke hana kheri, ni mwanamke wa motoni. Ina maana hata ukaswali, hata ukafunga, hata ukafanya la kufanya, lakini ikiwa muamala wako na watu ni mbaya, ni hatari huweza kuingia motoni. Hadithi hii niliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako baadhi ya wanazuoni waliodhoofisha kwa kusema hii hadithi ni dhaifu, lakini tunapotaka sisi ni kwamba ni kweli dini ni muamala. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ya kwamba dini ni tabia. Ikiwa huna tabia huna dini. Ikiwa huna tabia huna dini. Ndipo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungamanisha la dini na tabia kwenye kwake kusema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi mtakapojiliwa na mtu ambaye kwamba amekuja kuposa mukaridhika kwa dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Ikiwa huna dini, basi wewe huna tabia, na ikiwa huna tabia, wewe huna dini, kwa sababu lazima vitu hivi vitembee pamoja, kwa sababu dini ndio kufundisha tabia. Lakini angalia, kuna watu swali na kuna watu tenda mema, lakini muamala wao na watu ni mbaya tena kupita kiasi. Kwa hivyo muamala wetu ni sisi twataka tutangamane sisi kwa sisi kwa wema. Ali radhiallahu anhu alitoa nasaha yake wakati yuko katika maradhi, kwa kuambia watoto wake, ya baniya, enyi watoto wangu, ashiru nasa ashara, ketini na watu, tangamaneni na watu kwa tangamano ambalo kwamba in dhiktum hannu ilaikum, ikiwa nyinyi hamuko wao wana shauku ya kukutana na nyinyi. Wa in fuqidtum mpaka wa alaikum, na ikiwa nyinyi mmekosekana wao hulia kwa kuwalilia nyinyi. Mashallah, yani huwapa nasaha watoto wake, wanangu, ninalo kutaka kuambia ni kwamba amilianeni na watu kwa uzuri, ishini na watu kwa uzuri. Siku ambapo kwamba hamuko, watu wana shauku na hamu ya kuwatamani lini mutarudi. Na ikiwa mmekosekana kabisa, mmekufa, hamuko duniani, watu walie kwenye kuwalilia kwa nyinyi kuondoka. Lakini dunia leo kufa watu kwa miamala yao kuwa mibaya na watu, watu sema alhamdulillah, mateso yametuondokea. Hawi mtu kwa sampuli hiyo, ni mtu atengeze muamala wake na mtu atengeze tabia yake kwenye kuamiliana na wendani wake. Sasa ndugu zanguni, miongoni wa mambo ambayo kwamba ukiwa nayo itakuwa tangamano lako na watu ni zuri. Wanazuoni wasema wa min husni al-ishra, na miongoni wa mambo ambayo kwamba huonesha tangamano lako ni zuri, al-ikhlasu fi suhbati, ni kuwa na ikhlasi kwenye usuhuba na urafiki na mwendani wako. Yani hakikisha usuhuba wako kwa rafiki yako ni usuhuba kwa ajili ya Mungu, si usuhuba uko naye kwa faida yako na matakwa yako, kwamba ukipata lako mengine huna haja nayo. Lakini hakikisha urafiki wako na mwenzako, ukimpenda rafiki yako mpende kwa ajili ya Mola wako, ikhlasan lillahi. Ngale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala imana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yule ambaye kwamba atapenda kwa ajili ya Mungu, na yule ambaye kwamba atachukia kwa ajili ya Mungu, na yule ambaye kwamba atatoa kwa ajili ya Mungu, na yule ambaye kwamba atazuia, hatoi kwa ajili ya Mungu, mtu huyu ameikamilisha imani yake, na mtu huyu imani yake imekamilika. Kwa hivyo urafiki wetu leo Twastahiki uwe ni urafiki walillahi, sio urafiki kwenye tukionana marafiki, ukinipa kishogo kutaka kukupangia mengine. Si huyu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, tabasamu lako, smiling yako, kiteko chako kwa ndugu yako, kwa sahibu yako, kwa rafiki yako, kwako wewe sadaka. Kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiteko na smile ambao kwamba ikhlasan lillahi, lakini sisi hutekeana hapa na huku mafundo tele. Ni tukionana tu uso kwa uso, hayakallah, barakallah, mingi tu hayo, lakini kwenye nyoyo mafundo tele na watu kutaka kutimbiana na watu kupangiana vitimbi ambavyo kwamba vibaya. Lakini ataka urafiki na usuhuba na muamala uwe wa ukweli, ikhlasan lillahi. Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipoenda Isra wal Miraj, wakati yuwarudi alimwambia Jibril alayhi salam, inna qaumi la yusaddiquni, watu wangu hawatoniamini kwa hii safari, hawatoniamini kwa safari hii ya kwenda na kurudi kwa usiku mmoja. Jibril alayhi salam akamwambia, yusaddiquka Abu Bakar wa huwa siddiq. Subhanallah, nenda Abu Bakar atakusadikisha, na Abu Bakar ni mkweli, kwa kuwa usuhuba wa Abu Bakar kwako na Abu Bakar kukuamini na kukuandama ilikuwa ni ikhlasan lillahi, hakuwa na khiana na nifaq kwenye kurafikiana na wewe. Alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaa walipokuja kwa Mtume kwenye kuzungumza na Mtume, kwenye kuwahadithia, watu walilipinga. Wakatoka hao watu wakaenda kwa Abu Bakar radhiallahu anhu kwa kusema ya kwamba sikia rafiki yako kwa usiku mmoja ati amepanda ameshuka na mambo tele ameyafanya, si tulikwambia huyu si rafiki? Alipoelezwa Abu Bakar maneno hayo, kawauliza, hivi ndivyo alivyoeleza, hivi ndivyo alivyotueleza. Katoka Abu Bakar kaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kumwelezea Abu Bakar bitafasil, kwa upambanufu, pointi kwa pointi, mwanzo mpaka mwisho wa safari yake namna ilivyokuwa. Alipomaliza Mtume kumweleza, Abu Bakar akasema, ashhadu annaka rasulullahi haq, nashuhudia ya kwamba wewe ni mtume wa Allah wa haki. Mtume pale pale akamwambia, wa ashhadu annaka sadiqu haq, na nashuhudia ya kwamba wewe ni rafiki wa kweli. Pendo la Abu Bakar na usuhuba wa Abu Bakar kwa mtume na muamala wa Abu Bakar kwa mtume ulikuwa ikhlasan lillahi, haukuwa wa atiati wala haukuwa wa urongo. La pili, kwenye kuonesha tangamano la mtu na mwendani wake ni tangamano la uhakika na tangamano zuri, na kutengeneza tangamano husnu dhann, ni dhana iwe njema, wa hamlu kalami likhwani ala ahsani lujuhi, na kubeba maneno ya ndugu na marafiki na wale ambao kwamba wanaamiliana nao kwa njia ambayo kwamba ni nzuri. Leo dhana zetu zimekuwa mbovu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, dhunnu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini kheri, msiwadhanie waumini mabaya. Lakini leo kwenye miamala yetu tunaamiliana nayo sisi kwa sisi, kila mmoja humdhania mwenzake vibaya. Leo imamu wa msikiti akipeleka gari, sisi maratibu wa msikiti ndio wa kwanza tutakaodhania na kusema ya kwamba aiba toa wapi uwezo wa gari, ukatafiti kufuata paka wanaomlipa kutaka kujua hulipwa ngapi, ukaambiwa haya 15,000. Ukaanza tena kurudi vibarazani kwenye vibaraza la kahawa, ukaanza kunena 15 ilinunua wapi gari ya kuhusu nini? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, mfadhila za Mungu humpa mtakaye. Nawe omba kwa Mungu, Mungu nawe akupe.
Lakini leo imekuwa ni hatari, hata ukivaa kanzu nzuri watu sema hana neno, pesa za mayatima zile. Kitembea na gari, ukipeleka tu gari hana neno, akipawa na fungu lake hutukua. Kumbe gari hata si yako, ya fulani, ukafanya kuwazimwa tunayosikia raha siku mbili, uende ukale ice urudi na familia. Tayari kwa watu dhana mbovu kwenye kudhaniana. Lakini dhana zikiwa mbovu, hakuna muamala ambao kwamba utakuwa ni mzuri. Lakini angalia wema waliotangulia. Ar-Rabi'u ibn Sulaiman huyu, lamma dakhala ala Shafi'i rahimahullah, huyu aliingia kwa Shafi, yauduhu fi maradhihi, akimtembelea yeye wakati Shafi ni mgonjwa. Qala lahu, akasema kumwambia yeye, qawallahu dhafaka ya imam, Mungu aupe nguvu udhaifu wako ewe imamu. Sikia hapa, ibtasama, akasmail, waqala, kisha akasema Shafi kwenye kumjibu, lau qawwa dhafi qatalani, lau Mungu ataupa nguvu udhaifu wangu, udhaifu wangu utaniua. Qala, akasema kumwambia Shafi, fama aqulu, nseme nini basi? Qala taqul, akamwambia sema, qawallahu quwwatak, Mwenyezi Mungu aupe nguvu nguvu zako, wa adhafa Allahu dhafak, na Mwenyezi Mungu adhaifishe udhaifu wako. Ama antakula, ama kwenye wewe kusema kwako, qawallahu dhafaka, Mwenyezi Mungu aupe nguvu udhaifu wako, famaana dhalika, maana ya hilo, annahu sayaktuluni bidhafi, ni kwamba yake yeye ataniua mimi na kunimaliza mimi kwa udhaifu wangu. Qala, akasema, lau qawwa dhafi qatalani, lau ataupa nguvu udhaifu wangu ataniua na kunimaliza. Qala fama aqul, nisemeje? Qala taqul, akamwambia sema, adhafa Allahu dhafak, Mwenyezi Mungu akupe nguvu udhaifu wako, wa qawa Allahu quwwatak, na Mwenyezi Mungu aupe nguvu nguvu zako. Qala, akasema, wallahi, kumwambia Shafi, na hapa kwa Allah, ma aradtu illa alkhaira. Haya maneno umerekebisha kwenye kuzungumza, lakini mimi sikutaka wala sikusudia isipokuwa ya kheri. Faqala ya Rabi, akasema kumwambia ewe Rabi, wallahi, na hapa kwa Allah, lau tashtamani, lau hata ungelinitukana mimi, la alimtu, ningelijua, annaka ma aradta illa alkhaira, wewe hukutaka kwangu mimi isipokuwa ni kheri. Angalia dhana za wema, kila mmoja akimdhania mwenzake ambalo kwamba ni jema na ambalo kwamba ni zuri, wadhaniana tu dhana zilizo njema. Yule kwenye kumwambia haikuwa kusudio langu, kwenye kukusudia hivyo, kusudio langu lilikuwa la kheri, akamwambia hata la ungelinitukana basi ingekuwa pia ningelifahamu ya kwamba wanitakia kheri, kwa sababu dhana zangu kwako ni dhana zilizo njema. Na kwenye muamala na watu kuamiliana kwa uzuri, na watu kwenye kuwa kitu kimoja, na kuzidi watu kufana kwenye kuamiliana kwao, ni watu waekeane dhana zilizo njema. La tatu, wanazuoni wasema almusharakatu fi sarrai wa dharra, ni watu washirikiane kwenye wakati wa furaha na wakati wa shida. Wakati wa furaha ni watu wawe pamoja, na wakati wa shida ni watu wako pamoja. Lakini angalia hata kwenye kuamiliana kwetu na urafiki wetu, sisi ni wakati unacho ndio mtu yuko pamoja na wewe, lakini wakati huna, kila mmoja kukimbia, kila mmoja ushika njia uende zako. Ndio pale mtu husema ya kwamba akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Haya maneno ni ya kina, na haya maneno ni mtihani wa sisi kwa sisi, kwenye kila mmoja kumtizama mwendani wake wakati wa kuamiliana. Leo kuna watu waamiliana na watu, na leo kuna watu husubiana na watu kwa matakwa yao kwenye kuyapata kwao. Wakishayapata basi hakutaki tena. Lakini twasema ya kwamba Tuwaendelee kwenye kuwapa hata tukajua kwamba lengo lao si zuri. Kuna watu hawafai kupawa. Kuna mtu hukunyima, lakini usimnyime, mpe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa'ti man haramak, na mpatie yule aliyokunyima. Kuna watu hukutimba, na kuna watu kula chini kwa chini, na kuna watu kufanyia khiana, na kuna watu kudhulumu, lakini kisha kija kwako hujakataka kutukua kile ambacho kwamba ukitukua, lakini nasema ya kwamba mpatie. Ndio ulimwengu wa leo namna ulivyo leo. Kwa ulimwengu wa leo, kila ukiwa na imani watu ndio kufanya mpumbavu. Namna tulivyokosa huruma na namna tulivyokosa haya kwenye nyoyo zetu na nafsi zetu, kila ukiwa na imani kitaka kumsaidia mtu na kila ukiwa na imani kutaka kumtetea mtu, fahamu ya kwamba huyo huyo ndo atakayekudhuru. Kikulacho kinguoni mwako. Hamusikii maneno? Si kila neno la Kiswahili kwamba lataka lipuuzwe. Kuna maneno yana maana. Yule uliomshika kwa usuhuba na ule ulioshika kwenye kumshika kutaka kuamiliana naye vilivyo kwa kila lake kutaka kusimama naye, huyo ndo atakayekudhuru na huyo ndo atakufanyia khiana. Leo ukitoa una wema, leo ni heri usitoe ndo utapata wema. Wewe jaribu tu, na hili wingi wetu tumeliona. Amekuja mara kwanza umempa, amekuja mara pili umempa, amekuja mara tatu umempa. Huweza akasema ya kwamba hazina kazi pale, si zake tele zile, hazimuumi, ukienda hukutolea. Ama mara tatu umempa, mara ya nne akija kwako ukimwambia sina, akiketi vibarazani kusengenya, gumu, hatoi, amepawa atupe, tafuta kazi ufanye. Lakini usimama kusema kwamba hataki kutupa. Lakini angalia yule ambaye kwamba hampi kabisa kupata salama, hataki barazani, hamtaki. Lakini kwa wema wako na wema wangu, kwa kumpa mara tatu ama nne, siku kosapo tayari huku kutaka kuzungumza na kuleta mambo mengine. Lakini si usawa. Usawa ni kwamba wakati umepawa shukuru kwa hilo, na wakati umekosa subiri kwa hilo. Muamala na urafiki uwe pale pale, bali uzidi kwenye kumwombea mwenzako na uzidi kwenye kumtakia kheri mwenzako, lakini usiwe musharaka wako na mwenzako ni wakati wa pato lako kwenye kupata, wakati hakuna kitu humjali si lolote si chochote. Hata hilo ndugu zanguni, mimi nawaambia, hata musharaka wetu Waislamu kwa jumla sote sasa hivi, hata aliyoko mbali, ikiwa hauna cha kumpa, mwombe dua, mwombe dua mwenzako. Muislamu mwenzako amefikiwa na dhara, mwombe dua. Sasa hivi ndugu zetu Addis Ababa, Ethiopia, kila ukiangalia mitandao walalamika, misikiti yavunjwa, kuvaa hijabu ni hatia, hawawezi kwenda sukuli kwa kuwa wanavaa hijabu. Misikiti yabomolewa takriban 20 imebomolewa misikiti, watoa klipu zao kwa waumini wenzao kwa kusema simameni na sisi hata kama kwa dua, tuombeeni dua, hali tulionayo ni nzito. Sisi kama waumini twastahiki kushirikiana na wenzetu hawa, hata kama kuwapelekea dua. Mwenyezi Mungu awape subra kwa mtihani uliowafika, na Mwenyezi Mungu awape thabati kwenye kwao kuthubutu katika dini yao baada ya kufikiwa na jambo kama hili. Lakini muamala mzuri wa mtu na mwendani wake ni almusharakatu fi sarrai wadharra, ni mtu kushirikiana na mwenzake wakati wa furaha na wakati wa shida. Kuna vifungu vimebakia baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala Na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengine katika kufanya muamala wa watu kuwa mzuri, wanazuoni wanasema hifdhul mawaddati alqadima wal ukhwati thabita, ni mtu kuhifadhi mapenzi yaliyotangulia na undugu uliowathabati. Leo kuna watu wameteta na watu kwa mtu kuja kwao tu kuambia maneno akakosa rafiki wa dhati kwa rafiki ambaye kwamba si wa dhati. Kuna mtu ana rafiki yake ametoka naye mbali, wamestruggle pamoja na kila kitu walikuwa pamoja, lakini kutoka mtu akaja akauvunda urafiki akajifanya yeye rafiki na ili hali si rafiki, ndhiki, akaja akafanya hawa wawili wakaja wakatengana. Sisi kama sisi kwenye kufanisha muamala wetu na watu, tuhakikishe ya kwamba tumedhibiti kwa kuthubutisha urafiki wetu na muamala wetu kwa wendani wetu. Lakini mtu huja kamkosa mtu wa maana, kaja ukamkosa mtu wa maana, kija ukimtafuta baadaye yuko wapi? Kitambo kuja ukasikia amekwenda kwengine, ama rafiki yako alitokewa na jambo fulani, ama hata hujasikia rafiki yako amekufa. Kwa watu tu kutaka kutenganisha wawili walioshikana na muamala wao kuwa mzuri kwa ajili ya Mungu. Nasaha yangu na jinasihi mimi na nyote mnaonisikiliza, na video pia zitakwenda na watu watakaoitazama video, tusivunde wawili walioshikana kwa ajili ya Mungu. Tusiwe mafatani wa kutaka kuvunda muamala wa watu. Tusitake kuchafua na kuharibu majumba ya watu. Leo majumba poromoka kwa watu tukutia fitina, na fatani hajali kuvunda. Walfitnatu ashaddu min alqatl walfitnatu akbaru min alqatl. Zote hizi tuoneshwa sisi na sheria ya Mungu, fitina ni hatari na fatani humtambui mpaka baada ya kuwa shaharibu. Wakati huo mkija mkiketi chini, la haula wala quwwata illa billah, ni lipi tulilolifanya hapa sisi tulipofikia? Urafiki umeharibika, muamala umeharibika kwa sababu ya mtu fulani kwenye kuingia kati. Tuweni na tahadhari na hili, tutaweza kupambana nalo. Tusipende kusikia sikia hii kila unaloliletewa kwenye kutukua, na mtu akiketi na wewe kwambia sikia rafiki yako alilosema, kwa sababu fatani hajali kuzua. Ye hajali kuzua, hutaka kuzua kwenye kufanisha mambo yake, na hutaka kuzua ili lake liwe. Lakini ni sisi tuwe makini sana, tusipende kusikia kiambiwa ya kwamba rafiki yako, ndugu yako, babako, mamako, mke wako. Kwanza makinika, kisha mwambie unao ushahidi, uko tayari tumwite kwa haya unayoambia? Ndiyo kukata mzizi wa fitina. Lakini kila tukisikia tutakuja kukosa muamala mwema kwa muamala muovu, tutakuja kukosa marafiki wema kwa marafiki ambao kwamba si wema, marafiki ambao kwamba wabaya. Lakini sisi ni kwamba kudumisha na kuthibitisha urafiki na undugu ambao kwamba tulikuwa nao hata zamani. Angalia vitabu watuambia, fakad kana sallallahu alayhi wasallam, angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rubbama dhabaha shat, ilipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitinda mbuzi, faahda udhmaha ila suhaibati Khadija, ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyama ya mifupa ile ambayo kwamba nyama tamu akiitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuipeleka kwa masuhibi zake waliokuwa Khadija. Yakulu, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, idhhabu bihadhihi ila fulana, chukueni hii nyama mpelekeeni fulani. Fa innaha kanat, hakika huyo fulani alikuwa yeye, taatina ala ahdi Khadija, ilikuwa akituletea sisi ama akitujilia sisi wakati wa Khadija. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukumbuka urafiki aliokuwa nao kati yeye na Khadija walipokuwa pamoja, na marafiki wa Khadija wakileta kwao zawadi.
Ama wakija kwa Khadija kwenye kumtembelea pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khadija amekufa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihifadhi ule urafiki na ule wema na ule muamala, ikawa mpaka Khadija amekufa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akichinja mbuzi, nyama ilikuwa zikienda vile vile kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukumbuka fadhila. Wala tansau alfadla bainakum, musisahau fadhila kati yenu nyinyi kwa nyinyi. Tusisahau fadhila. Leo rafiki yako na mwendani wako akikosa, sio kosa moja kuvunda wema tusinatisia. Kosa moja kwenye kukosea kwake, ima iwe kwa kusudi ama siwe kwa kusudi, usisimame kutaka kumkashifu na usisimame kutaka kumkejeli ati kwa kosa moja umesahau wema wote aliokufanyia. Hakuna safi kiumbe, hakuna safi kiumbe, hakuna kosae makosa na hakuna kosae mema. Nawe muovu atakavyokuwa na wema atakuwa nao, kuwa mzuri utakavyokuwa na uovu utakuwa nao. Tofauti ni kwamba kwenye uovu kuna watu hawatukuliki kwa tabia zao mbovu, lakini hakuna safi kiumbe, hakuna hata mmoja. Ndio pale hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kutuambia sisi waume tusiwe ni wingi wa kutoa talaka. Ukiona kwamba hili ni ovu kwa mke wako, fahamu ya kwamba kuna na mazuri kwake. Na lau hatutofuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaoa tukiata kumtafuta aliye safi na hakuna mpaka peponi. Hawa hapa ni hivyo hivyo tu, kama wao kama sisi. Tuweza kuambia mashallah, mume wangu alhamdulillah, takacho hunipa nenalo iko tayari kusikia, lakini hiyo lakini sasa maneno ya jahannam. Na sisi kwao lilo hilo, na sisi kwao kusimama kwa hilo hilo. Lakini nasema ya kwamba tusisahau fadhila tunazofanyiana sisi kwa sisi, tukumbuke hisani na wema ambao kwamba watu fanyiana. Angalia, mwalimu mmoja alichukua karatasi nyeupe kisha akachora kidoti keusi, kaambia wanafunzi wake, mwaona nini kwenye ile karatasi? Basi wote wasema kuna kidoti cheusi, kuna kidoti cheusi. Mmoja peke yake alisema, mwalimu, naona kidoti cheusi na weupe mwingi wa karatasi. Ona ule wema ule na uzuri ameuona kwenye karatasi iliyo na kitone cheusi kimoja, lakini angalia wingi waliona kitone cheusi, hawakuona weupe wa karatasi. Ndivyo leo tulivyo, leo ndivyo tulivyo. Wema tunaofanyiana sisi hatutambui, lakini kosa dogo taka kumwanika mwendani wako na kumkashifu mwendani wako. Na leo ndio kwa muamala wetu, si muamala wa uhakika. Kuna mmoja asema leo hatupendani, leo hakuna hata mmoja anayempendelea mwenzake kheri. La kusikitisha, na hili lisikike vizuri, mpaka mashehe kwa mashehe. Shehe ni adui wa shehe na shehe ni hasidi wa shehe. Kiwa mashehe ndio wategemewa, sisi ndio kwenye kuwafuata nyinyi, mtuongoze kwenye barabara ya sawa. Nyinyi kwa nyinyi chuki. Nimekuwa siku moja kuandamana na mashehe wawili wa hapa hapa Mombasa, hatua mbili tu na huyu msengenya yule, na hatua mbili na yule msengenya huyu. Mwatufundisha nini? Mwatuambia nini? Kweli walaji sadaka hawapendani kwa sampuli hii. Leo shekhe umwamba shekhe, kijana juzi amekwenda Madina kusoma, kuingia tu kwake kwenye kupokewa na walioko Madina, kuoneshwa message na shekhe wa Mombasa na kijana wa Mombasa. Shekhe wa Mombasa awaambia watu wa Madina, msimpokee huyo, mregesheni huku. Hii ndio dini, huu ndio muamala. Kisha mimbarini wakali, mimbari utaka kupasuka na mimbari kutaka kutetemeka, hatia mashehe. Hey, mashehe, Sikejeli wala si ufidhuli, wallahi twawaheshimu na wallahi twawapenda kwa ajili ya Mungu. Na muamala kwenye kufana na watu wanaostahiki kufanywa muamala mzuri, wanazuoni wasema kwanza ni wazazi wawili, kisha la pili wakasema wanazuoni na mashehe wafanyiwe muamala ulio mwema. Mashehe mwapendwa, mashehe twawajali, tuko tayari kutoa roho zetu kwa sababu ya mashehe. Lakini leo ukimwona shehe amekosa heshima, nawaambia mashehe, umejikosesha heshima mwenyewe. Hasimami mtu kumkosea shekhe heshima, hasimami mtu kumkosea shekhe adabu. Utakapovundiwa adabu, umetangulia kujivundia mwenyewe. Ni muamala uwe mwema na muamala uwe mzuri, na kila mmoja asisahau fadhila na wema aliofanyiwa na mwendani wake na wema aliofanyiwa na mwenzake. Tukimaliza kabisa khutba, wakati umekwenda, tuambiwa ya kwamba hakuna anayestahili kuigwa kwa wema aliofanya na muamala mzuri aliofanya kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vitabu watuambia kana nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wetu nasi aba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa baba mzuri kushinda mababa wote. Wazauja, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mume mzuri kushinda waume zote. Wajadda, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa babu mzuri kushinda mababu zote. Wasahiba, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rafiki mzuri na bora kuliko marafiki wote. Fakana yuinu ahlahu wa yusaiduhum fi hajatihim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisimama kwenye kusaidia watu wake katika haja zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora wenu kwa watu wake na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu. Watu wetu tuwafanyie wema, muamala wetu na familia zetu ziwe njema. Leo ndugu na ndugu, sikia ndugu kwambia kwamba fulani muamala wake ni mwovu, kijana yule wallahi mtofauti, hudhani kama ina fulani ni ndugu kwa kuwa toka kwenye tumbo moja. Nini? Muamala mwovu. Hatukuliki kila wema anaofanyiwa hatambui wema, yeye husimama kwa ubatili tu na kwa uovu, kutaka kuharibu na kutaka kukashifu na kuchefua mambo. Lakini ni kwamba kwenye wakitizamwa yeye na wenzake kuonekana fulani mashallah, lakini fulani kwa tabia yake ni fulani ambao kwamba tabia yake ni mbovu. Tusimame kusaidia watu wetu, muamala uwe mwema. Vijana, kuwa na muamala mwema na babako, kuwa na muamala mwema na mzazi wako, kuwa na muamala mwema na mamako. Leo yupo, kesho hayupo. Na thamani ya mzazi utaijua wakati hayupo, na thamani ya mzazi utaijua wakati wewe umezaa. Sahihi sisi tunaona ni machezo. Juzi niko na mmoja kwenye gari, apigiwa simu na mke wake kuhusu mtoto wao ni mgonjwa. Pale pale husikia sauti ya masikitiko aitoa kwenye kifua chake, mpeleke hospitali, mpeleke hospitali, si kwamba na pesa ziko, mwambia mke tangulia, wakaniangalie namna vipi mtoto wetu atahifadhika na vipi mtoto wetu atapata matibabu. Leo vijana, muamala wetu tukishakuwa tu tukiwa tayari tukija jimu vifua vimetoka, tunataka kushindana na wazazi wetu, kumwambia mzazi huna lolote ama hunifanyii chochote. Wallahi ni hatari vijana, tujirekebisheni vijana, hatuna thamani ya kuwalipa wazazi wetu, na tuhakikishe ya kwamba muamala ambao kwamba tunataka kutengeza kwa society na mujtama, kwanza tuanze na wazazi wetu, kisha na ndugu zetu na wengine ambao kwamba watatangulia. Ilikuwa kuna visa viwili kwa kufunga khutba, lakini naona wakati umekwenda. Tuombe Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la kheri. Tuombe Allah tabaraka wa taala tubariki.
Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuma wa tafarruqana.
من بعده مؤيدا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر.